Haya, naitwa Vitus Paulo, ni daktari mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Makete.
Daktari, tueleze tunapozungumzia ugonjwa wa ini tuna maana gani?
Ugonjwa wa ini ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa kiasi kikubwa, maana kuna aina mbalimbali, lakini ugonjwa ambao unaambukizwa ambao unashambulia ini na kulifanya ini livimbe. Kwa hiyo tuseme kwa urahisi ni ugonjwa wa virusi ambao unasababishwa na aina ya virusi vinaitwa hepatitis. Kwa hiyo huo ugonjwa huathiri maeneo ya ini ambao unalifanya ini livimbe na sasa baadaye sasa kushindwa kufanya kazi. Sasa kwenye homa ya ini kuna aina karibu tano za homa ya ini. Kuna hepatitis A, kuna hepatitis B, kuna hepatitis C, kuna hepatitis na D na E. Hii hepatitis C na B ndio zinazoambukizwa kwa njia ya kama ambavyo inaambukizwa HIV. Yaani kwa maana kwamba sexual intercourse, kwa maana kwamba ngono zembe, kushare mate, kushare damu, vitu vyenye ncha kali, kama ambavyo ugonjwa wa virusi vya ukimwi unavyoambukizwa. Kwa hiyo unaweza ukaupata kwa hizo aina mbili za hepatitis, kwamba hepatitis B na hepatitis C. Lakini hepatitis A na hepatitis E huo unaambukizwa kwa njia ya kula, kwa maana kwamba umekula choo chenye virusi vyenye vimelea vya hiyo hepatitis B na C, hepatitis A na E. Kwa hiyo unakuwa na dalili kama zile za homa ya matumbo, kwa maana kwamba unaweza ukaharisha, unaweza ukatapika, unaweza ukapata shida ya tumbo kuuma. Lakini uzuri wa hizo hepatitis A na E huwa ni self limiting tunasema, yani kwa maana kwamba uhitaji dawa, ni ile tu supportive. Kama unauma tumbo utapewa dawa ya kutuliza maumivu ya tumbo, kama ni kichwa utapewa dawa ya kutuliza kichwa, kama ni kutapika utapewa dawa ya kuzuia kutapika. Baadaye kama hizo dalili zikiisha, basi hauna dawa. Lakini kwa hepatitis C na B hiyo sasa inahitaji dawa, kwa maana kwamba kuna dawa ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutibia hiyo, na mojawapo ni tenofovir ambayo inatumiwa vile vile na watu wenye virusi vya ukimwi. Lakini ni ugonjwa ambao unatibika ukiwaiwa mapema, ni ugonjwa ambao unatibika kwa maana kwamba unaweza ukapata dawa ukapata tiba sahihi. Lakini kitu cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba upati ugonjwa wa hepatitis C na B, kwa maana kwamba huyo ndo kidogo una athari kubwa sana, kubwa sana tena ni kwa muda mfupi usipotibia vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi ndo cha halisi ya homa ya ini.
Na hasa hiyo kwenye B na C, nini chanjo yake labda, au unaweza pia mtu akajikinga vipi?
Kwa hepatitis C na B kuna chanjo ambayo watu tunachoma kwa ajili ya kujikinga na hepatitis. Sasa tunachoma wale watu wenye mazingira ambayo kidogo wako kwenye hatari au tunaita riski ya kupata huo ugonjwa, kwa maana kwamba wale ambao rahisi sana kushiriki ngono zembe, kwa maana ya tuseme kama madadapoa, wale wafanyakazi wa afya, kwa mfano kama sisi hapa ambao tunafanya kazi tunahudumia wagonjwa, sababu unaweza ukagusa hata kugusa ile jasho tu la mtu mwenye hiyo hepatitis C, kama una ngozi imechubuka unaweza ukapata. Kwa hiyo wafanyakazi wa afya, kwa wale watu ambao wanahusika yaani na kukea wagonjwa, kwa mfano kama wale ambao wako kwenye vituo vya watoto yatima kule, au wanaohudumia wazee, au wote wanatakiwa wachanje, na chanjo ipo. Chanjo wanachoma dozi tatu kwa ajili ya kujikinga na hepatitis, kwa maana kwamba dozi ya kwanza ambayo inakuwa haina yani tunasema zero dose, au baadaye unachoma dozi nyingine ya pili na ya tatu. Hapo itakusaidia sasa kukava kwa takriban kama miaka 20 bila kuchoma chanjo nyingine. Kwa hiyo usitegemei kama umechoma chanjo ndani ya miaka 20 upate shida yoyote. Na hizo chanjo zinapatikana kwenye hospitali ya sasa nadhani za wilaya na hospitali za kanda na za mikoa.
Wito wako ni nini kwa wananchi juu ya namna ya kujikinga na huu ugonjwa ambao kwa sasa hivi inatajwa kwamba ni hatari sana?
Ndiyo, kwa sababu athari kama nilivyosema, athari ya ugonjwa wa homa ya ini, kwa sababu mwanzoni unaanza na zile dalili za kawaida, alafu baadaye unapata dalili kama tumbo inaweza likajaa, inajaa, yani sehemu nyingine unaweza ukaambiwa labda mwanaume amerogwa au vitu hizo za imani kama hizo ambazo watu wengine wanazo, lakini kiuhalisia wakati mwingine inaweza ikawa ni homa ya ini. Kwa hiyo tumbo linajaa, linakuwa kama linajaa maji, alafu baadaye unakuwa na manjano kwenye Unaweza ukapata manjano kwenye macho, ukimwangalia mtu unaona kabisa njano, wakati ile ilitakiwa iwe nyeupe, lakini inakuwa ya njano. Alafu baadaye sasa ndo mtu anaanza kama kukonda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa na dalili kama za yule mtu ambaye ametumia pombe muda mrefu, ambayo sasa ikawa imeathiri ini. Kwa hiyo ina maana ujumbe wangu kwa wananchi ni kujitahidi pale ambapo inabidi, yaani kujitahidi kutoshiriki ngono zembe, kwa sababu hizi hepatitis ambazo zina huwa au zenye madhara makubwa kwa maana ya B na C zinapatikana sana kwa njia kama ambavyo unapata, kama nilivyotangulia kusema kwamba unazipata kama ambavyo unapata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo namna zote ambazo zinahusika kwenye kujikinga na virusi vya ukimwi zinatakiwa zifuatwe hivyo hivyo na kwenye kujikinga na hii homa ya ini, kwa maana kwamba kinga na hizo hepatitis B na C ambazo zina athari mbaya kwa mtu kama akipata. Kwa hiyo ikiwemo kutumia kondomu, kujizuia kushare nyembe na watu wengine, kushare hizi miswaki, kutumia vitu vyenye ncha kali kama kushare hivi, hivyo vyote hivi. Lakini sana sana kama mtu anajua namna ambavyo anaweza akajikinga na ukimwi kwa kiasi kikubwa, ana uwezo wa kujikinga na homa ya ini, kwa maana kwamba hizo aina mbili. Hizi nyingine aina nyingine kwa maana ya A na D na E, hizo kwa kweli ni kuhakikisha kwamba tunakunywa maji masafi na chakula kilichopikwa vizuri, maji yaliyochemshwa na chakula kilichopikwa kikaiva kabisa, na kama ni nyama basi iwe imeandaliwa vizuri. Na kumekuwa kuna changamoto kidogo ya wale wenzetu ambao wanatupikia kwenye migahawa, kwa maana kwamba unakuta chakula kijaandaliwa vizuri, wakati mwingine kinakuwa kimepoa sana, au kuna vyakula kwa mfano kama hizi kachumbari unakuta hawajaandaa vizuri kwa maji safi. Kwa hiyo mtu anakuwa anapata kirahisi. Kwa hiyo mtu anakuwa anaumwa, mtu anaweza kadhani labda ana amiba au nini, lakini ukija kuangalia kiuhalisia inakuwa ni homa ya ini, ambayo uzuri wa hiyo inapona. Unapata dalili kabisa hizo za manjano na nini, lakini baadaye inapona tu vizuri. Kwa hiyo ukiweza tu kujizuia kula vitu vichafu, yani mzunguko wako wa chakula ukawa salama kabisa, una hakika kujikinga na hiyo na hizo aina tatu nyingine za hepatitis, kwa maana kwamba ya homa ya ini.
Asante sana daktari, nikushukuru sana kwa elimu nzuri. Bila shaka watu watakuwa wameipata vizuri.
Yes.
Nikushukuru sana.
Aisee, asante sana.